Sasa hayo ni ya chama cha Jubilee. Twende sasa mahakamani ambako mbunge wa Sirisia John Waluke amepatikana na hatia ya kushiriki kwenye ulaghai na anasubiri kuhukumiwa kuhusiana na sakata ya mahindi ya zaidi ya shilingi milioni 297. Mahakama iliamua kuwa upande wa mashtaka umethibitisha kikamilifu kuwa mbunge huyo na mshtakiwa mwenza ambaye ni mfanyabiashara Grace Wakhungu wana hatia kuhusiana na kesi inayohusisha uwasilishaji mahindi kwa halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao. Waluke na Wakhungu watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa hadi Alhamisi wakisubiri kuhukumiwa.
Shanka Mathu, a retired.
Mbunge wa Sirisia John Waluke na mfanyabiashara Grace Wakhungu watajua hatima yao mnamo Alhamisi. Hii ni baada ya kupatikana na makosa ya kushiriki udanganyifu baada ya kampuni wanayohusiana nayo ya Errant General Supplies kushinda zabuni ya kuwasilisha tani 40,000 za mahindi kwa halmashauri ya kitaifa na nafaka mnamo mwaka wa 2004. Kulingana na upande wa kuendesha mashtaka, wawili hao walipata fedha kwa njia ya udanganyifu, huku kampuni ya Chelsea Freight ikipata hasara kutokana na gharama ya kuhifadhi bidhaa yao pamoja na kupoteza faida na riba. Hakimu wa kusikiza kesi za ufisadi Elizabeth Juma aliamua kuwa mnamo tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2009, Waluke akiwa mkurugenzi wa kampuni ya Errant General Supplies aliandaa hundi ya shilingi milioni 114 kwa njia ya udanganyifu ili itumike kama ushahidi katika kusuluhishwa kwa mzozo kati ya kampuni hiyo na halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao. Hata hivyo,
PW2 told this honorable court that Mrs. Grace Wakhungu, that is the first accused, signed the contract on behalf of the third accused, and that the second accused did not sign the contract. That's Exhibit 2.
Aliachiliwa kwa makosa mawili ya kuandaa stakabadhi gushi. Kwingineko ilikuwa afueni kwa aliyekuwa mbunge wa Karachuonyo James Rege baada ya mahakama moja ya Homa Bay kuondoa uamuzi wake wa kutoa agizo la kukamatwa kwake. Mahakama ilikuwa imetoa agizo la kukamatwa kwa mbunge huyo wa zamani mnamo Ijumaa kufuatia kukosa kwake kufika mahakamani ili kujibu mashtaka. Anakumbwa na kosa la kulaghai hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge kiasi cha shilingi 900,000 kupitia mkataba wa kuwasilisha vifaa vya matibabu kwa hospitali ya Kendu Adventist katika eneo bunge la Karachuonyo. Kadhalika anakumbwa na shtaka lingine la matumizi mabaya ya mamlaka. Na polisi katika kaunti ya Nakuru wameangaziwa kuhusiana na jinsi ambavyo wamekuwa wakiwasafirisha washukiwa wanapokwenda mahakamani na kuweka wafanyikazi wa idara ya mahakama katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Mnamo Jumatatu, hakimu mkuu wa Naivasha James Karanja aliwafukuza washukiwa 19 na maafisa wa polisi kwa kukiuka maagizo ya kukabiliana na virusi vya korona. Washukiwa hao kutoka Nakuru walifikishwa mahakamani kufuatia ghasia kwenye mtaa wa Bondeni mwisho wa juma ambazo zilisababisha kifo cha mtu mmoja huku wengine wakijeruhiwa na nyumba kadhaa kuteketezwa. Washukiwa walipelekwa Naivasha kama hatua ya kiusalama huku polisi wakiomba muda zaidi wa uchunguzi kufuatia kisa hicho. Hatimaye msanii Muigai wa Njoroge ameagizwa kufika mbele ya Tume ya Kitaifa ya Utangamano na Maridhiano mnamo Ijumaa. Hii inafuatia kutolewa kwa wimbo wake mmoja wa lugha ya Kikuyu kwa jina Eno Migunda, ambao tafsiri yake ni mashamba haya. Wakili wa Njoroge amesema kuwa msanii huyo hajatiwa mbaroni na kwamba atatii agizo la kufika mbele ya tume hiyo.
Kama law abiding citizen, ameniruhusu kuambia watu wote ya kwamba yeye atatii hiyo barua na ataenda huko kwa commission offices hiyo Friday.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Bentroy Njue.